Kwa jina naitwa Amina Kingo, natoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, sehemu ya ufuatiliaji usalama na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Lengo kuu la kuja kwetu hapa ni kutoa elimu juu ya utoaji wa taarifa za madhara na matukio yanayosababishwa na matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi kwa watoa huduma za afya. Tatizo la vifaa tiba lilikuwepo kwa muda mrefu, lakini teknolojia imeongezeka. Hata zamani vifaa tiba vilikuwa vikitolewa taarifa upande wa kurugenzi ya dawa, lakini kwa kuona umuhimu huu, mamlaka imeamua kuanzisha kurugenzi maalum ya vifaa tiba na vitendanishi kwa kuzingatia umuhimu wake. Hii elimu inafanyika nchi nzima, lakini tunaanza sehemu kwa sehemu kama ilivyo mamlaka yetu ina kanda, imegawanyika katika kanda. Kwa mfano hii tuliokuja sisi ni kanda ya Ziwa Mashariki. Kwa kweli mapokezi yako vizuri na wahudumu wa afya wamefurahi sana kupata elimu ambao wamesema itakuwa na manufaa kwao, kwani itasaidia kulinda afya ya jamii nzima na hata wao kama watoa huduma za afya. Watumishi wameonyesha umuhimu wa utoaji wa hizi taarifa na wameahidi kushiriki kutoa hizi taarifa. Kwa kipindi cha nyuma, kabla hawajapata elimu hii, wamesema walikuwa hawajui kama wana umuhimu wa kutoa taarifa ya madhara na matukio yanayotokana na matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi.